We testify. Kitu mimi husema, as long as umeamka siku ya leo, Mungu hajamalizana na wewe. Praise the living God. As long as umeamka ukiwa strong, Mungu hajamalizana na wewe. Praise the living God. I'm Esther Muthoni Mwaura, nimeokoka na mpenda Yesu. And I'm a Gen Z. Nimesikia ni Sunday ya Gen Z. Bwana Yesu asifiwe. Our brother amesema anaitwa Kang'ethe. We celebrate you to be part of the people who are saying, nimeokoka na nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. And I want to encourage you, nikwambie, sahi heaven they are celebrating you. Bwana Yesu asifiwe. Sahi jina yako inatajwa in the kingdom of heaven. The angels are happy because of you. Na usilegeze hiyo kamba. Unaona hivyo venye umeanza? Keep the fire burning. And what I can tell you, Sunday make sure umekuja na wangapi? Only two. Venye wewe unasema hukumbuki hadi siku yenye ulikuja kanisa. Make sure on Sunday you come with two youths, two Gen Zs, si ndio? And bring them here and make this place your home. Sawa, make this place your home, make your pastor your dad. Praise the living God. Na usikosange kuja kanisa. Sawa, usiwahi kosa kuja kanisa. This is the best place to be. Bwana Yesu asifiwe. We will go direct to the sermon of today. And I want to thank the church board for giving me this opportunity. I don't take it for granted. And the youths for allowing me to minister to them. Sichukui ikiwa jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. And today we are going to talk about the waiting season is over. Praise the living God. The waiting season is over. And let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, we come before your holy name. We thank you for today. We thank you for the gift of life, Father. Father, as I minister, I pray for your Holy Spirit to take over. I pray that Jehovah, you'll reign over this place, Father. As I am going to talk of what Jehovah you have planned me to talk about, Father, may you, God, make a way. May you show yourself. May you reign in this house. In Jesus' name we pray and believe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Today we are going to talk about the waiting season is over. Bwana Yesu asifiwe. Siku zetu za kungoja zimeisha. Praise the living God. Na venye tumeambiwa hapa, I thank God juu our mom ametumika na Mungu kusema what is the truth. Bwana Yesu asifiwe. When something starts, inafaa ikuwe na a waiting season. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa youth hapo, usifikirie you came in this church and you expected kanisa imefika huko. You expected many youths. Everything has a waiting season. Bwana Yesu asifiwe. And you be in a position unangoja. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe ule mtu mwenye unasema sasa hii haina watu wengi, mimi nilikuwa hapana. Everything has to pass in a waiting season. Hadi hao watu wenye mnaona huwa wana succeed, they passed through a waiting season. Bwana Yesu asifiwe. And we will read the book of John 5, John 5:5. Mwenye anaweza tusomea, one of our youths, John 5:5. And we will see a story in a Bible enye inaongelelea about the waiting season. John 5:5. Our brother, can you kindly? John 5:5.
John 5:5. Some one who was there had been invalid for 38 years.
When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time,
Go on.
He asked him, "Do you want to get well, sir?" The invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I was trying to get in, someone else goes down ahead of me." Then Jesus said unto him, "Get up, pick up your mat and walk." At once the man was cured. He picked up his mat and walked.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. John 5:5 inasema, "And a certain man was there which had an infirmity 30 and 8 years. When Jesus saw him lying and knew that he had been now a long time in that case, and he said unto him, Will thou be made whole?" Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Hapa tunaonyeshwa about the waiting season. Huyu mtu alikuwa analala mahali, hajui hata siku yenye ataamka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hajui kama ati kuna siku ataamka, but we are told in the Bible Jesus saw him. And today I'm here to tell you that Yesu anakujua. Yesu anajua shida zako. Yesu anajua ile jambo unapitia. Haijalishi ni mangapi unapitia, haijalishi ni mangapi umeona, but today I'm here to tell you the prayer that you make to God, the prayer that you make to your Father, Jesus knows about it. And your waiting season is over. Your waiting season is over. And today is your day. Today God is changing your story. Today God is rewriting everything about your life. Bwana Yesu asifiwe. This man was lying somewhere akiwa mgonjwa for so many years, but the moment ilifika siku yake, ilikuwa siku yake. Praise the living God. Na Bwana akisema ndio, nani apinge? Hakuna mtu atapinga. Bwana kama amesema baraka yako ni leo, ni leo. Kama milango zako zinafunguka leo, ni leo. Praise the living God. And those who are writing, we can write things that show us about the waiting seasons. Things that show us and or says about the waiting seasons. And we will read Psalms 25 verse 3. Psalms 25 and verse 3. And the Bible says, "Indeed, none who wait for you shall be ashamed." Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mwenye ungoja Yesu na anaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mwenye atakaa kwa huduma ya Bwana na aaibike. Hakuna mtu atakaa kwa madhabahu ya Bwana na aaibike. Praise the living God. The waiting season is over. And that's why we are told in the Bible, in Psalms 25 verse 3, hakuna mwenye atakaa kwa Mungu na aibike. The same way I can tell you, hakuna venye utaomba na uaibike. Hakuna venye utaomba na ubaki vilivyo. Wakati wako wa kungoja umeisha. And today God has sent me to tell you that your waiting season is over. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. We will read Isaiah 40 verse 31. Isaiah 40:31. Isaiah 40 and verse 31. And you can read Isaiah 40.
Isaiah chapter 40, verse 31. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagle. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint.
Praise the living God. The Bible assures us, inatuassure that those who wait for the Lord Shall renew their strength. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaweza kuwa umefika and you feel like you are tired. You have been telling God about something. You have been trusting God about something and you feel like giving up. You feel like umeshafika mwisho, you have prayed enough, umeomba hiyo kitu for so long and nothing is happening. The book of Isaiah 40:31, it's talking about God is renewing our strength again. Bwana Yesu asifiwe. And the strength that God anatu renew ni the strength that we will use to celebrate and testify of the goodness of God. Bwana Yesu asifiwe. This is a powerful word that you have to pray with. Isaiah 40:31. This is the book that you feel like fasting but you don't feel like fasting. You feel like praying but you don't feel like praying. Isaiah 40 imetuambia God is renewing our strength. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. And this time about talking the waiting season. The waiting season ikuangi rahisi. Ikuangi something kitu ndogo ndogo hivi. The waiting season is something that you should have patience. You just go on praying until God comes. And God's time is the best time. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ndio unafaa. And the same way tunaambiwa, it's better one day in the house of the Lord than 1,000 days ukifanya vitu zingine. Praise the living God. This day kuna mtu leo siku yake inabadilishwa because of one day in church. Bwana Yesu asifiwe. Rather than 1,000 days umeenda ukapati, umeenda ukashinda kwa wamama, umeenda ukashinda kwa wazee ambao hawajui Mungu na umegain nothing. But the moment you come in church, one day can change your story. Bwana Yesu asifiwe. And today we are here to change someone's story. Today we are here to celebrate because God has done something. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. We will read Psalms 27:14. Psalms 27:14. This is the book that carries a lot about the waiting season. This is the book that talks more about the waiting season. Psalms 27:14. Psalms 27 and verse 14. Wait, inasema, wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen the heart. Wait, I say, on the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na haraka, my sister. Usikuwe na haraka, my brother. The same way our brother here, the waiting season ilikuwa imemngojea tu. Wewe kaa, wewe jibambe tu huko. But today, God si amebadilisha maisha yake. Si God amechange story yake. And today anacelebratiwa in the kingdom of heaven. The same way we are tunaambiwa, be of good courage. Tulia na Bwana anakutendea. Usikuwe na haraka yoyote. Usikuwe na nitasema aje, usikuwe na kukimbililia kitu. The waiting season imefika, na the waiting season imeisha, na the waiting season ni leo Bwana ameifanya. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. The same way tunaambiwa, wait, I say, on the Lord. Hatujambo ungoje mwanadamu. Umekuwa ukibelieve unapata kazi, umekuwa ukibelieve kuna kitu unangojea, kuna pesa unangojea, kuna kitu umekuwa unangojea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matibabu umekuwa ukiambiwa na daktari, hapana, kunywa hii dawa alafu utapona. Bwana Yesu asifiwe. I'm here to tell you, and I'm not the one saying, but the Bible saying, wait, I say, unto who? Unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaponya magonjwa, Bwana anatibu hizo magonjwa zenye zimeshinda madaktari, Bwana anapeana hiyo kazi, Bwana anainua kazi, Bwana anapeana a good life. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Tutasoma Psalms 37 verse 7. Psalms 37 and verse 7. Inasema, rest in the Lord. Psalms 37 verse 7. Rest in the Lord and wait patiently for him. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa upumzike kwa Bwana na umngoje patiently. Kuna mahali Bwana amesema umngoje na haraka? Hapana, tumeambiwa tumngoje patiently because God's time is the best time. Na Bwana huwa anatest patience yetu hivi kidogo. Unaweza kuwa Mungu amekungojea wewe akupe kazi mzuri next month, but wewe kuna mtu amekwambia if we follow this way tutapata pesa, na wewe upotee. Do you think that God atakuja? Because ametest patience yako. Tumeambiwa in the book of Psalms, rest in the Lord and wait And wait patiently for him. Juu atakuja. Hakuna venye Bible itatuambia tumngoje na akose kukuja. Bwana Yesu asifiwe. God will come. Praise the living God. And I can give you a short story about me nikiwa in a patient season. There is a time when I was in high school, nilikuwa naumwa na kichwa and inaumia one side. Praise the living God. Na I was going hosi, naambiwa hapana, unafaa upigwe picha ya kichwa. Ninaenda picha ya kichwa, ninaambiwa tena ukipigwa picha ya kichwa sijui ndio italeta hiyo ugonjwa hadi sasa nashindwa mashini itanipea Nikapigwa picha, I went to Kenyatta, sijui I went, mimi hadi siwezi kuambia ni hosi ngapi nilizunguka. Bwana Yesu asifiwe. And ikafika mahali sasa daktari wakasema sijui unafaa ufanyiwe surgery so that tujue ni nini inakusumbua juu hakuna kitu inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. And I was like, mimi naenda kufanyiwa surgery. And I have a mentor mwenye actually ni rika yangu but ni kama mentor wangu. She told me that, Esther, do you know you are in a waiting season? Mungu anatest hivi patience yako. You call yourself a believer. You call yourself a person who trusts in the Lord. Mbona unakubali uende ufanyiwe hizo surgery? Mbona unakubali? Mimi nikamwambia hapana, lazima niende nifanyiwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. And I can tell you, hakuna hosi nilikanyanga, hakuna hosi nilifanyiwa surgery, hakuna dawa nilikunywa, and today testify about the living God. I was in a waiting season. Maybe ningekufa moyo na niseme it's over for me. Mimi sasa mimi nimegonjeka, mimi niko na shida ya kichwa. Hapana. I was encouraged by a person na nikaambiwa, you call yourself a believer, then stand with your faith. Bwana Yesu asifiwe. And I'm here to tell you, stand with your faith. And I'm telling you, your waiting season will come to a stop. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Stand with your faith. Kuna kitu umetamania Mungu, simama na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 25 verse 3. Psalms 25 and verse 3. Inasema, okay, you can read.
Psalms 25 verse 3. No one whose hope is in you will ever be put in shame, but they will be put to shame who are treasuring with excuse.
Can you kindly repeat that verse again?
Psalms 25 verse 3. No one whose hope is in you will ever be put in shame, but they will be put to shame who are treasuring without excuse.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. I'm not the one saying, but the Bible saying that hakuna venye utaamini Mungu, hakuna venye utangoja na Mungu akuweke kwa shame. And the shame inamaanisha kuwekwa kwa aibu. Maybe kuna kitu umekuwa ukitamani, you are there. An example, like umekuwa ukitamani kupata mtoto and your friends are like, wewe huwezi pata, wewe huwezi pata. Hakuna venye unaweza amini Mungu, hakuna venye unaweza ngojea Mungu na akuweke kwa shame. Bwana Yesu asifiwe. Because God is a God of wonders. Because God is a God who makes a way where seems to be no way. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatengeneza njia pasipo na njia. Bwana hawezi kubali kukuweka kwa shame. Bwana Yesu asifiwe. And I will give you 2 points enye inasema about the perfect timing. The perfect timing of God. And one, wait for the Lord and be strong. Wait for the Lord and be strong. Those are the things, the perfect waiting. Like, hizi ni points ambazo zinakuwezesha for your timing. Ile time enye baraka zako Mungu amezipangia, what you should do ama zile vitu ambazo unafaa ufanye. Wait for the Lord and be strong. Ukuwe mtu mwenye ako na nguvu. Usikae una act kama mnyonge mnyonge. You are there, una act ni kama mtu amelazwa hosi for 2 months, unakaa mnyonge. Be strong in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wait for the Lord and be strong. Number 2, let your heart take courage.
Let your heart take courage. 1, wait for the Lord and be strong. Number 2, let your heart take courage. And the Bible says, the Lord is good to those who wait for him. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is good kwa wale wanamngoja. Wewe kama unachoka kumngoja Mungu, let me tell you, unajikosea. Praise the living God. Because the Lord is good for those who wait for him. The same way tunaambiwangwa kama watu wenye wameokoka, hatujuangi wakati ama muda ambao Mungu atakuja, si ndio? But the moment unajieka nguvu, the moment you pray and you believe that God is a living God, hakuna venye atakuja na akuache. Praise the living God. And God is a good God for those who wait for him. Wenye unachokea katikati because you are praying, hakuna kitu inafanyika, because you are fasting, hakuna kitu inafanyika. Let me tell you, God is good to those who wait for him. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Tutasoma Isaiah 40:31. Na tumeisoma tena. Isaiah 40:31. We can repeat it again. Isaiah 40:31. Isaiah 40 tulisema iko about what does God do tukiwa in a waiting season. Bwana Yesu asifiwe. He assures us that those who wait for him shall renew their strength. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa ndo nimesema this book is a very powerful word ya kuomba nayo. When you feel like ume give up, you feel you are done, umefika mwisho. This is the book that you should pray with. Isaiah 40:31. Bwana Yesu asifiwe. And I would like to give you 4 points here. Promises for those who wait for the Lord. The promises that God anatupea whenever we wait for him. Tukiwa in this waiting season, there is promises that God anatupea. Kuna zile promise Mungu anasema, if you wait, I will do this. If you wait, I will make this. If you wait, I will do this. Bwana Yesu asifiwe. 1, God shall renew our strength. God shall renew our strength. These are the promises that God anatupea. God shall renew our strength. He shall mount wings as angels. He shall mount wings as angels. Number 3, they shall run and not be wearied. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Number 4, we shall walk and we shall not faint. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana amesema atatupea mabawa kama angels, wewe ni nani u give up? Mbona unaruhusu kupea shetani opportunity ya maisha yako? Mbona unaruhusu kupea shetani opportunity ya kumwonyesha ume give up na maisha? Let me tell you, the Lord has said anatupea wings. And what do you relate by God akisema anatupea wings? When God akisema anatupea wings, it means you shall fly. Maybe you are believing your blessing iko hapa, but your blessing iko huko, and you shall fly to your blessings. Bwana Yesu asifiwe. God shall take you bigger than what you believed enye unataka akufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Bigger in what you believed you shall receive. Bwana Yesu asifiwe. And God shall make us to walk and we shall not faint. Bwana Yesu asifiwe. And when we are being told about running and we shall not faint, utatembea katika janga, utatembea katika mateso, but hutaanguka. Hutaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Utatembea katika wakati unapitia mambo ngumu, lakini hutaanguka. Bwana Yesu asifiwe. The same way in Isaiah 40:31 imesemaje? Tunapewa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. God is renewing our strength again, but only to those who believe in him, but only to those who stand with their faith. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God. I want to encourage someone today. Na nikwambie that the Lord is here, that the Lord is changing your story, that the Lord is rewriting your story again, that the Lord is doing a miracle in your life, that the Lord is healing you, that the Lord is standing with your family, the Lord is standing with your life, the Lord is standing with your generation. Bwana Yesu asifiwe. Us as the young people, leo ni Sunday ya youth in this church. I'm here to tell you, the Lord will stand with you. The Lord shall fight your battles. Wewe hutapigana vita vyako. Bwana atakupigania. Bwana atatengeneza njia. Bwana atakuinua. Bwana atakufungua macho. Bwana atakuweka position ambayo wanadamu wenye walikuwa wamekudharau watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. God is lifting the young generation. God is lifting an army. And I'm praying that the youths of this church shall be among the people who shall be lifted. The army that God is lifting. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Praise the living God. I would like to walk with someone in faith. Na nikwambie hivi. If you can stand with your faith and you pray, if you can stand and you believe umekuja kanisa kutafuta Mungu so that Mungu akuonekanie, today is your day. Bwana Yesu asifiwe. I would like to give you something small about patience. A quote that says, patience is not simply in the ability to wait. Patience is not simply the ability to wait. It's how we behave while we are waiting. Patience is not simply the ability to wait. It's how we behave while we are waiting. Bwana Yesu asifiwe. And in this quote, when I talk about waiting, when I talk about patience, patience si eti you are praying for a job, alafu you just stay at home. You are praying for a miracle and you're just staying like that. Hapana, patient is how we believe and how we act while we are waiting. You can't tell me you're waiting for something and you're not praying about it. You can't tell me you're waiting for a job and you're not praying about it. We have to behave like people who are waiting, who are impatient. But sisi tumeambiwa hapa kwa Bible, tusikae kama wanyonge. Usikuwe in a waiting season and you believe in God na unakaa kama mtu amegonjeka, na unakaa kama mtu ako tu hivyo hivyo. Stand, be happy and trust in God. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye adui yako ajue uko in a waiting season. Onyesha huyo adui wako God ashakuja. Bwana Yesu asifiwe. Onyesha huyo adui wako like wakati wangu umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mgonjwa, usikae tu kama mgonjwa. Stand, be strong and believe in God. Bwana Yesu asifiwe. I would like us to stand on our feet. And we believe in God that today God is doing a miracle. That today God, there is a story God is rewriting. That today there is something God is changing. Bwana Yesu asifiwe. I want you to recall the goodness of God. You just recall of the miracle that you just want God to do in your life. You just recall zile vitu unataka Bwana akufanyie kwa maisha yako. I would like to welcome the worship team. Nataka ufunge macho yako. You just remember the goodness of God. Ukumbuke hiyo jambo enye unatamani Mungu akufanyie. Kuna jambo unatamani Mungu akuonyeshe. Kuna jambo unatamani Mungu before this year ends, before this month end, kuna jambo unatamani Mungu akufanyie. I'm here to tell you the Lord is here to answer your prayers. The Lord is here to do a miracle. The Lord has started doing miracles in your life. Bwana Yesu asifiwe. I want you to go in the presence of God. I want you to pray and mention that thing that you want the Lord to do. I want you to pray and say something to your Lord. I want you to declare in your life. Mention that thing that you trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You can just go on praying. You can keep on praying and believe in God. There is something the Lord is doing. Kuna jambo Bwana anaenda kufanya. Father, we give you all the glory. Father, we adore your holy name. Father, we lift your name higher. There is no other God but you, my Redeemer. Father, hear your people. Father, your people are trusting in you. Father, your people are calling your name. Father, we believe in you. There is something you are doing. There is something you are changing this day. There is something you Rewriting today. There is something, God, you are doing in this day. There is something, God, you are doing in this day. Father, receive all the glory. Father, receive all the glory. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Bwana, wewe wastahili. Wewe unatosha, Mwokozi. Wewe unaweza, Mfalme wa wafalme. Jina lako liinuliwe. Jina lako liabudiwe, Mwokozi. Wewe ni mwaminifu, Bwana. Wewe unatosha, Bwana. Wewe unaweza, Mfalme wa wafalme. Jina lako liinuliwe, Bwana. Hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe. Tunainama, tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama, tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama, tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama, tunainuka tukisema kuna kama wewe. Hakuna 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 kama wewe. Just go before the Lord. Just declare upon your life. Just tell God of that thing you trust. That tell God about that thing you believe in Him. There is something God is doing. There is something God is turning around. There is something God is rewriting in your life. If you feel like God is not listening unto you, I'm here to tell you the Spirit of God is here. The Holy Spirit is here and is waiting for you to mention that thing. Father, receive all the glory. Father, we trust in you. Father, we believe in you. Father, have your way, Lord. Have your way, King of glory. Have your way, Redeemer Jesus. You are worthy, you are worthy. You are worthy, my Redeemer. You are worthy, you are worthy. Pokea sifa na utukufu, Bwana, maana wewe ni mweza yote. You can just go on praying. Declare unto your life. Tell God about something in your life. You can go on praying. Receive all the praises, God. Receive all the adoration, my Redeemer. Receive all the glory, King of glory.
Father, we give you glory in the name of Jesus Christ. Oh Lord, we worship you. How we exalt you, Abba Father. This is our word this day, O God, in the name of Jesus Christ, that the waiting is over. In the name of Jesus Christ. Ni siku moja tu hufika, unaacha kugojea tena. Bwana anakuingiza katika nafasi ingine, anakuingiza katika level ya utukufu. Oh Lord, oh King of all glory, usher us into another level. Usher us into a new season. In the name of Jesus Christ, we have been waiting, as David said, alivyokugojea Kwa subira akigojea umjie na baraka zako, nawe ukakuja ukamtia wimbo mpya ndani ya kinywa chake. Jehova, unapogojewa unakuja. Na sasa Jehova, you are together with us in this service. Usher us into a new dimension, into a new glory in the name of Jesus. Lord, we worship you. Hana akakugojea, siku moja ukampatia mtoto. Bartimaeus akakugojea, akiitana pale njiani akiomba, lakini siku yake ikafika. His waiting was over, and Jehovah, you changed his story. Lord, change our story today in the name of Jesus. Change our destiny today. Oh, change our status, Abba Father, in the mighty name of Jesus. Ni siku ilifika ya Mefiboshethi akiwa anakugojea. In the name of Jesus Christ. Mfalme Daudi akaagiza niitiwe huyo ambaye amebaki kwa nyumba ya Sauli. Oh, his waiting season ikaishia pale. Jehova, twaomba siku ya leo kugojea ambako tumekugojea kufike mwisho Baba, in the name of Jesus Christ. Kuna mtu amegojea Bwana on his wealth, on his health, kwa afya yake. Mchana wa leo, the waiting is over in the name of Jesus Christ. Kuna mtu amegojea Bwana kwa sababu ya biashara yake. The waiting is over in the name of Jesus Christ. The Lord is ushering us into a new level, into a new standard. Oh, in the name of Jesus Christ. Fungua kinywa chako, ambia Bwana ni asanti kwa sababu my season of waiting is over. Tell God thank you. Oh, worship the Lord. Open up your mouth and declare, nimekugojea kama Daudi, nimekugojea miaka mingi kama Abrahamu. Jehova, shuka sasa in the name of Jesus. Bwana anaposhuka anabadilisha hadhi yako, anabadilisha jina lako, anabadilisha hata status yako katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba Yakobo akamenyana na Bwana usiku mzima akigojea Bwana ambariki, lakini asubuhi kulipokuwa kuna pambazuka, oh, the Lord spoke a word, akamwambia kwamba kutoka leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. In the name of Jesus, the Lord is changing your season. The Lord is changing your status in the name of Jesus Christ. Afungua kinywa chako, ambia Bwana ni asanti. Even financially, oh, my season is over. Even business wise, my season is over in the name of Jesus. Nimekugojea Bwana, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha uwezo wako, dhihirisha mapenzi yako katika jina la Yesu. Father, we bless you, O God. Father, we give you glory. Ningetaka tuombe na mtu ambaye anasema nimegojea Bwana katika hii maeneo. This season nimekaa kwa muda, but Lord, today naomba uniingize maeneo mengine. Kama uko hapo na unaambia Bwana, my waiting is over, usher me into a new level. Kuna hali ambayo umekaa kwake sana, kuna mambo ambayo umezunguka ndani yake sana, na unataka Bwana abadilishe hali yako, unataka Bwana akuingize katika maeneo mengine. The Lord is doing it in Jesus' name. The Lord is doing it in the name of Jesus. He is doing it today to the glory and honor of his name. In the name of Jesus. Nimekugojea Bwana katika afya yangu, nataka leo uniingize season nyingine, nifurahie afya nzuri katika jina la Yesu Kristo. The day is today. Nasikia Bwana akisema leo ndiyo siku, anabadilisha hali yako, anabadilisha background yako, anabadilisha historia, anabadilisha vile wamekuita kwa majina katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mwingine anataka kuamini Bwana, Atoke hapa tuamini Bwana pamoja naye, kwa sababu kuna kitu Bwana anafanya. The Lord is doing it in Jesus' name. He is doing it for his glory. Ameleta hilo neno akiwa na kusudi, because he wants you to open up your eyes, to be open up. Aone pahali anakupeleka. Kuna pahali anatupeleka individually and even as a church, in the name of Jesus Christ. Oh Father, we bless you. Father, we give you the glory. Father, we adore you in the name of Jesus Christ. The waiting is over in the name of Jesus. Haijalishi umemgojea Bwana katika maeneo gani, lakini amesema kwa kinywa chake, it is over in the name of Jesus. It is over in the name of Jesus Christ. Father, we worship you, we give you praise, we give you honor and we give you adoration in the name of Jesus Christ. Shakarababuzaya. Na ningeomba Mweu atuwekee beats za keyboard as we pray in the name of Jesus Christ. Give us some beats as we pray and believe God in the name of Jesus. Hallelujah. Father, we bless you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako Kezia. Namleta mbele zako mchana wa leo. Unajua hoja ya moyo wake, unajua kusudi la moyo wake, unajua matamanio ya moyo wake, in the name of Jesus Christ. Na kama vile neno limesema, season ya kugojea imefika mwisho. Hata sasa natangaza katika maisha yake kile ambacho alikuwa na kugojea, Jehova, kimefika mwisho. Usher her into a new level. Muingize maeneo mengine, muingize level ingine katika jina la Yesu Kristo. May the Lord give you victory. May the Lord give you breakthrough. May the Lord go with you and bless you in the name of Jesus. Akuinue na akuingize level ingine kulingana na mapenzi yake yaliyo mbinguni. In the name of Jesus Christ. Believe it, my sister. The Lord has changed your season in the name of Jesus. Baba, ni asanti kwa sababu ya huyu mzee ambaye Jehova unamjua kwa jina lake. Season ambayo amekuwa ndani yake, natangaza imefika mwisho. Natangaza imefika mwisho. Oh Lord, muinulie uso wako, muingize katika level na maeneo ambayo ametamani, katika kikazi, katika kikawaida, kiroho, kijamii, muingize maeneo mengine in the name of Jesus. Vizuizi vimeondolewa. Ingia katika hiyo level ambayo Bwana anataka uingie katika jina la Yesu Kristo. Father, I thank you for my sister. I declare in the name of Jesus. Unamjua na unajua hoja ya moyo wake, unajua kile ambacho amekuwa akigojea, unajua hata maeneo ambayo amekuaminia. Naomba sasa dhihirisha nguvu zako katika hayo maeneo, jionyeshe in the name of Jesus Christ. Na sasa Baba, namuingiza katika level ingine, afya yake iingie level ingine, familia yake iingie level ingine, kazi ya mikono yake iingie level ingine in the name of Jesus Christ. Hata huduma iingie level ingine in the name of Jesus. The waiting is over. Behold, there is a new season. Believe it, my sister, in Jesus' name. Father, I thank you for this brother. Hata naye anakuaminia kwa jambo ambalo amekugojea, kwa hali ambayo amekuwa akikugojea, na hata majira ambayo amekuwa ndani yake. Oh, King of all glory, I stand here as a servant of God and I declare his season is shifting in the name of Jesus. Aingie katika hayo maeneo ambayo amekuwa amekutarajia, ambayo amekuwa akiombea, ambayo amekuwa akigojea kutoka kwako. Muingize sasa kazi yake, uingize katika level ingine, familia yao uingize katika maeneo mengine, makusudio ya moyo wake Jehova ukutane nayo katika jina la Yesu. I declare a new season. I declare a new level. I declare a new dispensation of grace and power in Jesus' mighty name. Hallelujah. Father, we bless you and we give you the glory. We give you the adoration. Tusimame na miguu yetu sisi wengine as we wind up with a prayer in the name of Jesus. Tunaamini kwamba kuna hali imebadilika. Kuna hali Jehova amebadilisha. There is a circumstance that has changed. There is a situation that God is going to change in our life. Na hakika kwa macho yetu tutaona, Kwamba hicho kitu Bwana ameingilia, hilo jambo Bwana ameingilia. Hakika utashuhudia na mdomo wako that I have seen the Lord. Hallelujah. Simama na miguu yako. Stand up on your feet in the name of Jesus as we wind up with a word of prayer in the mighty name of Jesus. Our Heavenly Father, we thank you. We worship you and we give you praise. Tunaamini na tunasimama hapa kwa imani kwamba mambo haitakuwa vile tena, majira haitakuwa vile tena, familia zetu hazitakuwa vile tena, hata pahali ambapo huwa tunaamuka na tunaingia kazi hakutakuwa tena vile, katika jina la Yesu Kristo. There is a shifting that has taken place in the name of Jesus Christ. Father, I bless you for the divine shifting that you have released in this church, that you have released in these believers, in the mighty name of Jesus. Na kama kanisa tunaamini hata hili kanisa limeingia majira mengine katika jina la Yesu Kristo. Dhihirisha nguvu zako, dhihirisha uwezo wako. Hata wale wanatutazama online, we declare a new shifting in their life in the name of Jesus. And we declare a testimony is coming on your way. A great testimony is coming on your way for what the Lord has started to do in the mighty name of Jesus. Father, we bless you and we exhort you. In Jesus' name we pray and believe. In Jesus' name we pray and believe. Tupigie Bwana makofi mazuri tunapoketi chini in the presence of the Lord. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.